Kwa majina naitwa Upendo Kimaro, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imeshiriki katika wiki ya kisheria hapa Njombe. Lengo la mamlaka kushiriki katika maonyesho haya ya kisheria ni kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi. Maeneo yetu yanapakana na baadhi ya vijiji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa maeneo yetu ya hifadhi, lakini vile vile tuko hapa kwa ajili ya kuitangaza hifadhi yetu ya Mpanga Kipengele na pia mahususi kwa ajili ya kutangaza siku ya tarehe 16 ambayo ni siku ya maporomoko ya maji duniani. Tunatumia fursa hii pia kuwaalika wananchi kwa ajili ya kuja kutembelea eneo letu la hifadhi ya Mpanga Kipengele siku ya tarehe 16 Juni 2024 kuja kusherehekea siku ya maporomoko ya maji duniani, ambako tutakuwa pia na vitu vingi ambavyo tumeiandaa katika siku hiyo. Tutakuwa na Nyamapori Festival, kwa hiyo tunawaalika wananchi wa Njombe kuja kutembelea hifadhi siku hiyo na kuja kujipatia nyamapori ambayo inapatikana kihalali. Tutakuwa na mdau ambao anatoa nyamapori hiyo pale, ambayo itakuwa ni nyamapori ya kuchoma pamoja na mishikaki. Gharama zetu za kutalii ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele kwa watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea ni shilingi 10,620. Watoto umri wa miaka 5 mpaka miaka 17 ni shilingi 8,260. Watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 ni free, na wageni wa nje kwa mtu mzima ni shilingi dola 41.3, na kwa watoto wageni wa nje kuanzia miaka 5 mpaka miaka 17 ni dola 24.5. Tuna eneo la malazi ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele ambayo tunaita tourist bandas, ambayo tunalaza kwa shilingi 30,000 kwa kichwa kwa night moja. Ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele tunatunza vyanzo vya maji. Ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele tuna maporomoko ya maji ambayo ni takribani maporomoko ya maji 15 yenye vivutio tofauti tofauti. Tunawakaribisha wananchi kuja kutembelea maporomoko ya hifadhi ya Mpanga Kipengele na kuja kufanya shughuli mbalimbali ndani ya hifadhi. Hifadhi yetu inafikika kirahisi sana, hata ukiwa na gari dogo una uwezo wa kupita, barabara zetu ni rafiki, na ukifika ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele utaogelea ndani ya mabwawa yanayotokana na maporomoko ya maji ambayo ni mabwawa ya asili, sio mabwawa ambayo yametengenezwa na mwanadamu. Utaogelea katika mabwawa yale, lakini pia utapata fursa ya kufanya utalii wa kihistoria na kujionea eneo ambalo Chifu Mkwawa alikuwa akifanya kama maficho yake ndani ya hifadhi. Vile vile utajionea mimea tofauti tofauti ambayo haipatikani sehemu zingine zote za hifadhi. Utafanya pia utalii wa kutembea ambao katika kutembea utaona ndege pamoja na vipepeo wanavyoruka katika eneo letu la hifadhi ya Mpanga Kipengele. Ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele tuna maji ambayo yanaitwa maji ya baraka. Maji yale yanapatikana ndani ya pango alilokuwa analitumia Chifu Mkwawa kama eneo lake la maficho. Yale maji yameitwa maji ya baraka kwa sababu yale maji Chifu Mkwawa alikuwa anayatumia kwa ajili ya kuwabariki wa askari wake wakati wanaenda vitani, na walikuwa wanapotumia yale maji wakienda vitani walikuwa wakirudi wanapona. Lakini pia alikuwa akiyatumia kama tiba pale ambapo alikuwa akiugua au askari wake walikuwa wakiugua, alikuwa akiyachukua yale maji na kuyanenea Na kuyatumia kama tiba, na kweli walikuwa wanapona. Lakini hata sasa tunapata watalii wengi wanaokuja kuyachukua yale maji na kuyaamini kama maji ya baraka, na bado yamekuwa yakifanya vizuri, kwa sababu kama hifadhi tumekuwa tunapokea maoni, tunasema feedback kutoka kwa wateja wetu kwamba kweli mtu alikuja alikuwa na tatizo fulani, amekuja pale ametumia yale maji na yamemsaidia. Kwa hiyo ni kweli ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele kuna maji ya baraka ambayo watu wakiyatumia wanapata tiba mbalimbali na kupata mafanikio mbalimbali katika maisha. Kuna dhana imejijenga kwamba kufanya utalii ni swala ambalo ni gharama sana, lakini mimi niwahimize na niwape hamasa wananchi wanaotoka Njombe kwamba eneo letu la hifadhi ya Mpanga Kipengele, gharama za kiingilio kuingia hifadhini sio kubwa. Mtanzania yoyote ana uwezo wa kufanya utalii na kutembelea maeneo yetu ya hifadhi na kuongeza idadi ya watalii wa ndani ambao wanatembelea maeneo yetu mbalimbali ya hifadhi, hususan hifadhi ya Mpanga Kipengele. Kwa wageni au kwa Watanzania ambao wanatembelea maeneo ya hifadhi, pia wanachangia uchumi wa nchi yetu katika kuongeza pato la taifa, kwa sababu wanapokuja pale wanalipa, tunatumia control number kulipia, ambayo ile hela inaenda moja kwa moja serikalini. Kwa hiyo kwa uchumi wa mwananchi ambaye amepata hela yake hapa Njombe, amekuja kututembelea ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengele, amechangia pato la taifa, ambayo ili pato la taifa tunajua namna tunavyonufaika wote kwenye hii pesa ambayo inachangiwa serikalini. Kwa hiyo nawasihi sana Watanzania tuwe na utamaduni wa kutembelea maeneo ya hifadhi ambako tutaenda tutarelax, tofauti na vile ambavyo utasema kwamba nahitaji kupumzika, unaenda sehemu yenye makelele, unataka kupumzika, kule sio kupumzika. Lakini ndani ya hifadhi kuna utulivu ambao utaenda, umefanya kazi zako, umechoka, unaenda kule unapumzika, na ukirudi unakuwa tayari una nguvu mpya ya kuja kutumika zaidi na kutengeneza maisha zaidi na kutengeneza pesa zaidi ambazo zitakusaidia, zitakujenga pamoja na familia yako, kwa sababu umepata utulivu wa nafsi pamoja na akili.